Aha. Mimi naitwa Salim Juma Makwaya. Nalitumia sana jina la Makwaya kama ni jina la usanii. Nimeshiriki Mchawi wa Kijiji. Hebu angalia.
Salama. Habari zako? Nzuri. Karibu. Karibu hapo bwana. Pumzika. Pumzika kwanza.
Karibu mama.
Baba. Mama na baba. Hapo ndo mke wangu. Vero. Hapo ndo mama yangu na huyu hapa ni baba yangu. Mama yangu ndo alipata chungu kunizaa mimi kwa sababu unaweza kukaa miezi 9 katika tumbo lake. Sawa. Baba. Mbona sikuelewi mzazi wangu? Badala ya kuwa na furaha ndio kwanza unaonekana umekasirika kwa nini? Mama. Kwa sababu nikataa mbele kuja kuwa hapa kijijini wazazi wangu.
Hapana.
Lakini baba, Vero ndio chaguo langu mimi. Na tofauti yote ambayo nataka kuonyesha sasa hivi mbele ya macho yangu, mimi sikubali na wewe babangu. Sikubali na wewe kabisa mzazi wangu.
Pia na hivyo niseme kwamba siri ya furaha yako ni kufurahia kile ulicho nacho. Wakati huo pia unakifurahia kile ambacho unakitamani. Mnafahamu basi kitu ambacho nilicho nacho ni hiki ambacho kinakuja miongoni mwenu nyie watazamaji. Hivi unaweza kufahamu kwa ni kitu gani? Angalia kidogo. Unajua wewe huwezi kuthubutu kuniambia wewe mzee, wakati wewe ni binti mdogo sana. Mbona unakosa adabu kiasi hiki? Wewe unazaliwa hapa juzi tunakuona, umetunyea mikononi mwetu. Leo hii unasema wewe mzee, mimi mzee. Ndiyo mzee, lakini sasa usiseme wewe, uwe na adabu. Mimi ni wakupigwa kofi na mtoto wa Hadija. Kofi kabisa mimi mpaka inafikia hatua nasikia kama umeme. Fahamu ya kuwa yule ni binti mdogo, kumshirikisha kwenye mambo yale, tena mambo makubwa, haifai, haifai kabisa. Mimi nitamfuata Hadija. Tangu lini uliona wewe watu wazima akacheza na mtoto mdogo kama yule?
Mimi tena?
Ah, ni hoja hiyo. Naitoa kwako wewe. Mimi niseme tu karibuni tushirikiane muone kitu gani kinafuata baadaye, kinachokuja mbele yetu. Asante sana.